Utafiti wetu mzuri, mafunzo yetu mazuri vitumike kwenda kubadilisha wafugaji. Hata kwenye malisho nimesema hatuwezi sisi tukawa na mashamba ya malisho tukamfikia kila mtu, tukamuzia kila mtu mbegu. Sisi tuwachague wale ambao wameshabadilika na wamewekeza, tuwape utaalamu zaidi na tuwasajili kwa kuwaomba na kuwa tunawatembelea ili watumike kama mashamba darasa, lakini pili watumike kama wasambazaji wa teknolojia ile. Sasa ninapokuambia mimi unazungumza kitu kizito, lakini lazima kiwepo utaratibu, registry kabisa, sio ya kisheria kwa sababu hakuna sheria ya kuwatambua, lakini nadhani itabidi tukaangalie mbele ya safari ya kuwatambua sekta binafsi inayoongoza mabadiliko ya teknolojia za ufugaji, tuweze kuwafikia, tuweze kuwashauri na kuwatambua na hata kuwaomba na wenyewe na kuwatangaza. Ukitaka mbegu ya malisho aina ya Rhodes, nenda kwa mfugaji yuko kata fulani, yuko wilaya fulani. Ukitaka mbegu mbari bora ya mbuzi, nenda kwa mfugaji fulani, kwa sababu sisi tulimeshirikiana naye mpaka naye akaanza kufikia hatua ya kuuza. Sawa? Maziwa hivyo hivyo, nyama hivyo hivyo, unenepeshaji hivyo hivyo. Halafu huduma zingine sasa zile za matibabu, ugani, sasa hizo ndio tunaweza tukaziratibu, chanjo tukaziratibu kitaifa, kwa sababu sekta binafsi hizo hawawezi wakaingia. Yako mabadiliko makubwa yanaendelea, hatuyajui. Mimi nimezungumza nao, nimezunguka nao karibu mikoa 10 na kitu. Watu waungwana wanakiri bwana, haya tulikuwa hatu. Kwani kuna shida gani ya kukiri? Nilichokibaini mimi, na bado nazunguka nchi nzima, sekta binafsi imebadilika sana. Sisi tunabadilika kidogo, tutaachwa na kitakuwa kituko, kwa sababu sisi tunatakiwa tuwe mbele. Ukianza kwenda kujifunza kwenye sekta binafsi kwa jambo unalolifanya kama utafiti na hukumjua, hujui, wewe huko nyuma ndio utakuwa kichekesho. Ndio maana nasisitiza tuwape vitendea kazi, mfanye tafiti zenu vizuri bila manunguniko. Halafu nyinyi wenyewe muhangaike na jasho lenu kufuatilia matokeo. Hata kwenye vyuo vyako wewe lazima uwafuatilie wanafunzi waliomaliza kwenye vyuo vyako, usikilize wafugaji wanasemaje. Nimezungumza na wafugaji wakaniambia vijana wenu hawawezi hata kukamata kumudu ng'ombe kumchanja, mpaka mfugaji ndiye amfundishe mtaalam namna ya kumdhibiti ng'ombe kumchanja. Nimeambiwa pia kwamba hawawezi kutoa huduma mpaka watozwe hela. Sasa huo ni mrejesho, ili muweke kwenye mafunzo yenu masuala ya maadili. Kuna maadili ya kitaalamu, professional ethics, na kumtibu ng'ombe wa mfugaji kwa fedha, kwa kumdai fedha, na kama hajatoa fedha humtibu, ni uvunjifu wa maadili ya kitaalamu. Kwa hiyo inabidi pia LITA mfuatilie maoni ya watumiaji wa wataalamu wetu, huduma wanayoipata, halafu mboreshe mitaala. Na katika mafunzo kwa vitendo waende wakijua kabisa kwamba yako mahusiano ya kitaaluma kati ya mtaalamu na mfugaji, na kuna miiko ya kitaaluma ambayo mtaalamu anatakiwa aitumie kutoa huduma. Kwa hiyo wewe ni kwenye upande wa mafunzo yako, lakini nyinyi kwenye upande wa tafiti lazima mkishatangaza na teknolojia yenu ikapokelewa vizuri, muwafuatilie wale wanaoitumia wanasemaje.